Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji Ona sasa anavyofanya. Huyo
Tumempima, ameonyesha majibu yake ni mjamzito. Na kwa kwenda mbali zaidi tumefanya uthibitisho na ultrasound ili tuweze kujua mimba ina umri gani. Imeonyesha ina umri wa miezi 2.
Sawa dokta, nimekuelewa. Sasa kama ulivyomwona binti yangu bado mwanafunzi na anahitaji kuendelea na masomo. Sasa ikija hili swala la kusema tena mjamzito atasomaje? Hem, niangalie basi hapo unanisaidiaje dokta wangu, samahani lakini.
Cha kusaidia pale na kushauri kwamba jitahidi alee ujauzito azae, kwa sababu imetokea vile, hamna namna. Ndio hicho naweza kukusaidia. Au ulikuwa unataka kusaidiwa nini zaidi? Hebu nieleweshe vizuri.
Dokta, lakini si mtu mzima, unaelewa namaanisha nini? Yule bado anasoma, anahitaji aendelee na masomo yake. Kwa hiyo mimi nachoomba hapo unisaidie, ikiwezekana tu unisaidie hata kumtolesha ile mimba, abaki kawaida ili aweze kuendelea na masomo. Wewe huoni kama hapo atakuwa karibu ndoto zake?
Kwenye swala la kutoa ujauzito, sheria za nchi yetu na kanuni haziruhusu na ni kosa kubwa la jinai. Ukiachana na sheria za nchi yetu, anaweza akapata matatizo ya kiafya katika mfumo wake mzima wa uzazi. Anaweza akapata uvimbe, kansa ya uzazi, anaweza akapata ugumba baadaye. Ni mtu ambaye anahitaji naye aje awe na familia yake, si ndio? Pia madhara makubwa, anaweza akapata mauti wakati anatoa ujauzito. Kwa hiyo ni swala ambalo haliruhusiwi, haitakii kwa kulinda pia maisha yake, kwa sababu kapata ujauzito. Na shauri tufuate kanuni zinavyotakiwa. Alimpatia ujauzito atafute akamatwe, lakini pia yeye mwenyewe inabidi zitoke taarifa kwenye mamlaka husika, huko shuleni anakosoma, hata kituo cha polisi ukaripoti kwamba limetokea hivi, ndio cha kukushauri au kukusaidia zaidi. Kuna kingine, Mama Amina?
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji Ona sasa anavyofanya.
Daisha, mimi nataka niende nyumbani.
Hivi wewe unaona mimi chizi au? Yaani na haha hivi nahangaika ni kwa ajili yako. Lakini wewe wala hata uwazii. Kwa hiyo wewe ndio unajua sana kuwa nyumbani, mimi sina kwangu, si ndio? Hebu niachie utaila wako basi. Naomba uniache kwanza.
Mimi nimechoka alafu nasikia njaa, nahitaji niende nyumbani.
Aliyekuambia mimi nimeshiba na? Au ulikuja na chakula ukanikabidhi Daisha, shika hiki hapa ule? Wewe Amina wewe. Usianze kunitibua, sawa eh? Hapa nahangaika kwa ajili yako, namtafuta mshua, simu yenyewe haipatikani. Alafu anza twende nyumbani, twende nyumbani nina njaa. Wewe mweu au? Hebu niache basi. Ah.